Hii ni Rabat. Tazama namna ambavyo mwezi uko nusu, unaweza kusema hivyo, ikiwa unamulika eneo la Rabat kuja kushuhudia mchezo wa pili, mchezo wa klabu bingwa ya wanawake ukiwa unaendelea hivi sasa, na hapa ni katika uwanja wa Prince Moulay El Hassan, uwanja ambao uko Rabat. Na hii leo katika uwanja huu mpaka hivi sasa nyuzi joto ni 21, wakati unyevunyevu ukiwa ni asilimia 64. Mashabiki wamejitokeza vya kutosha kabisa katika uwanja huu ambao una kumbukumbu nzuri kweli kweli katika michuano ya wanawake, kwani ulitumika pia katika AFCON ya wanawake iliyopita na katika michezo miwili mikubwa ambayo ilikutanisha miamba barani Afrika, Afrika ya Kusini dhidi ya Nigeria katika mchezo wa makundi ulipigwa hapa, lakini pia mchezo mwingine wa robo fainali Afrika ya Kusini ya kishinda dhidi ya Tunisia pia ulipigwa katika uwanja huu huu, uwanja ambao ulijengwa 2003 na kufanyiwa marekebisho mwaka 2012, ukiwa ni uwanja pia unaotumiwa kama uwanja wa nyumbani wa FUS de Rabat, mabingwa wa shirikisho kwa upande wa wanaume mwaka 2010 ndio ambao wanaotumia uwanja huu wa Prince Eritrea Moulay El Hassan Rabat. Leo ndio uwanja ambao utatumika pia kushuhudia mchezo mwingine, wenyeji FAR Rabat wakiwa wanacheza dhidi ya Simba Queens, mabingwa wa ukanda wa CECAFA, mabingwa wa Tanzania dhidi ya mabingwa kutokea Morocco. Lakini hii leo itakuwa ni vita ya mataifa mawili, Morocco dhidi ya Tanzania, ni vita ya ukanda wa maeneo mawili ya kisoka ya Afrika kwa ajili ya kuonyeshana ubabe nani atakuwa mwamba. Waamuzi wa mchezo wa leo kama ilivyo katika mchezo wa mapema, wote ni wakina mama. Lengo ni kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda sawa sawa. Mashabiki wamefika vya kutosha kabisa.
Katika nafasi nzuri ya kuendelea kuifanya timu ya Simba Sport Club kuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano hii. Kumbuka takribani huu ndio mchezo wa kwanza ambao tutapata nafasi ya kuweza kukutangazia wa klabu ya Simba Sport Club ambao inawakilisha kanda CECAFA kuanza kutibua nyasi. Mchezo mapema wa Determan Girls dhidi ya Green Buffalo umeweza kupelekea Green Buffalo kukaa katika nafasi ya kileleni. Ni nani ambaye ataungana na Green Buffalo kuweza kutimiza alama tatu katika hizi hatua za makundi? Dakika 90 za mchezo ndo zinazosema.
Hapa ni utaratibu wa kawaida kabisa. Aziza Rabaha akiwa pamoja na Opa Clement pamoja na waamuzi wa mchezo wa leo, huku VAR ikiwa chini ya Hathem Guirat, ambapo watakuwa wakimsaidia mwamuzi wakati kwa ajili ya kumsaidia katika maamuzi mbalimbali ambayo atakuwa akiyatoa. FAR Rabat hii leo kikosi chao nahodha ni Aziza Rabaha, lakini kama kawaida katika milingoti mitatu Khadija Amichi yuko, lakini pia yuko Shimam Bohami ambaye anacheza kwenye sehemu ya kiungo, yuko Bohami, yuko Damos, yuko Jadi Reid pia yupo, kikosi ambacho kimeaminiwa na kocha Mohamed Amin Aliwa. Wakati kikosi cha Simba Queens ndio hichi, nahodha Opa tukumbukwe Clement amerejea katika kikosi akirejea kwa mkopo, na hii leo katika kikosi yuko Bukuru, yuko Odhiambo, Vivian Aquinox Corazon yuko pia, yuko Fatma Isa Suleiman Fetidensa, yuko Isha Jafari Mwite Maji Moto, yuko pia Pambani Kuzoya, yuko Aisha Nika, yuko pia Esa Mayala, yuko Diana Mnali, yuko pia Mlinda Lango Gelwa Lugombwa, huyo hapo, na yeye ndiye atakayekuwa na dhamana ya kusaidia kama si kusimama katika milingoti mitatu ambacho kinasubiriwa kuanza mchezo. Kimeshasikika karibu sana popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu kushuhudia kupitia TV3 Simba Queens dhidi ya FAR Rabat, wenyeji wa michuano hii, mabingwa wa ukanda wa CECAFA. Hii leo wanakutana na mabingwa kutoka
Vizuri katika ligi kuu Tanzania bara ya wanawake ikiwa na wachezaji ambao ni mahiri kweli kweli.
Asha Jafari ameweka cross ndani, Opa Clement cheza mpira, lakini imekuwa rahisi zaidi kwa Khadija.
Ligi kuu Tanzania bara kwa soka la wanawake.
Haya, makosa ya kutuliza mpira amefanyika, anaukimbilia sasa Raidi katika nafasi, weka shuti pale, amekwenda kucheza vizuri kabisa Gelwa Lugombwa, kasi nzuri. Makosa alifanywa na Esther Mayala, kumradhi Mayala, lakini amekwenda kurekebisha vyema kabisa Gelwa Lugomba katika shambulizi la kwanza na la mapema ambalo amelifanya AS FAR Rabat. Sasa Simba wanakwenda kufanya shambulizi, imesukumwa mali kwake Aisha Jafar, hajafika vyema.
Kazi nzuri akiwa anaifanya Aziza Rabaha, nahodha wa kikosi cha FAR Rabat. Pengine ni kujaribu kuweka mpira katika eneo sahihi ama eneo zuri zaidi. Haya, Aisha Mnuka yule marusha vibaya sasa, amesogezewa mali. Opa Clement anakwenda kwa kasi sasa, mali ipo ile, amecheza Mwamuzi anasema ni sawia. Opa Clement Musolidi, tukumbuke
Tukumbuke leo kuna kazi kweli kweli, walinzi Aziza na Shino wajipange kweli kweli, kwa sababu Opa ni mchezaji ambaye anazunguka eneo lote la kushambulia. Tamkuta kushoto, tamkuta kulia.
Ni mpira wa kutenga maeneo ambayo Viviane Odhiambo Aquino Corazon anafaidi zaidi kwa kimo chake. Ya kwenda kucheza kwa kichwa, bado mali ipo sasa. Diana cheza mali ile. United amefundisha pia Maroons, ni moja kati ya makocha wakubwa, lakini kumbuka katika ile michuano ya CECAFA alikuwa kocha wa She Corporate na Simba ndipo pale ambapo walitambua ubora wake na wamemwamini, wamempa kikosi cha Simba Queens ambacho anakiongoza katika michuano ya klabu bingwa ambayo inaendelea hivi sasa. Kumbuka pia michuano hii itakuwa ikilindima katika miji miwili, Marrakesh pamoja na Rabat. Na hii leo katika ufunguzi, mechi za ufunguzi zote zimefanyikia Rabat, ambapo ndipo timu zote za kundi A zimecheza mechi yao. Kumbuka katika mchezo wa kwanza Green Buffaloes wamepata ushindi dhidi ya Determined Girls. Hivi sasa ni mchezo wa pili wa kundi A. Mpaka sasa Green Buffaloes anaongoza akiwa na idadi kubwa ya mabao ya kufunga. Bado hajawa na wakati mzuri katikati ya uwanja Joele Bukuru, lakini pia bado Simba hawauchezi sana mpira katika eneo la katikati ya uwanja, wanapeleka zaidi mashambulizi pembeni aliko Asha Jafari maji moto, lakini pia aliko Pambani Kuzoya, na bado zile purukushani hatujaziona za Feti Densa kwa namna yake alivyokuwa na ubora wa kumwaga maji na kusukuma mashambulizi. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo pia mwenyeji anazidi kuimarika, aliyekujiamini na kaa kwa upande wake. Lakini pengine pia Simba naye jaribu kusoma mazingira haya. Diana Mnali cheza mpira kwenye eneo zuri, Kuzoya Pambani amenyang'anywa mpira ule, Diana anakwenda tena kupeleka shinikizo, bado mali ameichukua sasa Sihami Buhami naicheza eneo la chini, jaribu kupiga pasi ya mwendo ile, lakini imekuwa rahisi zaidi kumfikia Gelwa Lugomba kuliko mchezaji mwingine yoyote. Anajiamini kweli kweli Gelwa Lugomba. Cheza sasa na Fatma Isa Suleiman Fedensa. Yeye si tu kucheza mpira, hata kuyarudi yuko vizuri, lakini rahisi sana kumtambua akiwa amevaa lile juba lake, rahisi mno kumtambua.
Kwa ni sheria na taratibu zake yeye kuvaa juba, kivaa juba cheza timu ya taifa ya Tanzania basi Opa Clement, lakini pasi haikuwa nzuri kabisa kutoka kwa Diana Mnali, kitu ambacho pia kimekuwa ni kigumu kuingia mara kwa mara kwenye 18 kwa mpinzani kwa timu zote mbili. Hivyo nafasi kama hizi zikipatikana inabidi ziweze kutumika vizuri. Hali ni nzuri kwa mwenyeji, lakini pia hali ni nzuri kwa Simba Queens ambao ni wageni. Mfanya nini?
Bado mali ipo, wanayo. Jaribu kucheza Esther sasa. Mchezaji bado kuna mchezaji mmoja yuko chini. Haya, kwenye nafasi, jaribu kwenda kwa kasi kweli kweli, amesogezewa sasa Asha Jafari na kwenda kwa kasi Asha, weka. Oh. Shindwa kulenga lango. Ni Asha Jafari maji moto. Liko kwenye eneo zuri kweli kweli. Mashabiki wamejitokeza vya kutosha tu FAR Rabat hapa. Bila shaka hawa wanatokea hapa hapa Rabat. Wamejitokeza kuja kuisupport FAR Rabat. Haya, katika eneo zuri akawa na mpira ule Asha Jafari maji moto, winga maji moto. Lakini hii pia ulikuwa ni wakati ambao alikwenda kucheza Esther Mayala kwenda kufuata mpira. Tafsiri ya mwamuzi ni 50, ni fair challenge.
Pambani Kuzoya anachokifanya sasa ni kuweza kujaribu kutengeneza msaada kwa Opa Clement kuingia ndani zaidi, kitu ambacho Inaweza ikaongeza namba ya wachezaji katika safu ya kushambulia kwa Simba Queens kutinga wavuni.
Haya, AS FAR Rabat imesogezwa kwake Shri Rizrain, sogeza mali katika nafasi nzuri, chezo. Oh, makosa amefanyika, ameweka kambani bao la kwanza Ibtisam Raid. Makosa ya namna ya kuzungumza katika walinzi wa Simba Queens pamoja na mlinda lango Gelwa Lukombwa yuko chini mwenyewe, anafahamu kile ambacho amekifanya si sahihi. Alikwenda kucheza mpira ambao hakuwa na uhakika nao, akapishana nao, kichwa kikipigwa na Raid. Wametangulia sasa AS FAR Rabat, wenyeji wa michuano tokea Morocco.
Nafasi moja ambayo imeweza kupatikana kwa kikosi cha Rabat imeweza kutumika na mshambuliaji sumbufu kwelikweli.
Ilikuwa ni cross kutoka kwa Israel Shri, akaenda kucheza Esther Mayala. Israel Shri alianza safari hivi akaipiga cross, akaukosa mpira Esther Mayala, lakini ukaenda kutoka katika kichwa cha Ibtisam Raid. Ameuelekeza mpira katika eneo ambalo Herwa Lugomba ameshindwa kufika kwa uzuri. AS FAR Rabat wametangulia bao moja, Simba Queens 0.
Ukiangalia kwa namna ambavyo Esther Mayala alikuwa anaenda kujaribu kuzuia shambulizi, alimwacha mshambuliaji Lahidi na kutaka kucheza mpira moja kwa moja, kitu ambacho pia hakikuwa kwenye nafasi yake. AS Rabat 1 Simba Queens bila. Makosa amefanywa kwenye eneo la ulinzi.
Pambani kuzoea Corazon